Hii ni An-Nisaa TV.
Wa alaikum salam Mariam. Nashukuru sana. Ni kwamba basi siku ya leo msikilizaji na mtazamaji wa An-Nisaa TV, tuko katika eneo la Bokole, MASJID NUURUL HUDAA. Kama kawaida yetu, tuko katika harakati zile za kufungulisha muadhini siku ya leo. Na basi kwa hisani ya Mombasa Maize Millers, kampuni ambayo kwamba inatengeneza unga wa sima taifa, ngano ya taifa, hata makwan, chenga na bidhaa nyinginezo zaidi ambazo kwamba zinatumika sana katika eneo hili la Mombasa. Basi katika msikiti huu wa Nurul Huda hapa Bokole, niko na mashabiki sugu hapa ambao pia ni mashabiki wa redio, mashabiki wa TV wa An-Nisaa na pia vile vile ni mashabiki sugu wa bidhaa za Mombasa Maize Millers. Niko na babu wa redio hapa, nitamuita babu wa redio, ni mkongwe katika redio Rahma, shabiki sugu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tuambie majina yako hapa.
Kwa majina kamili naitwa Mwishahali Mwinyikai Mwinyipembe, ukipenda Triple M.
Naam, leo ni Ramadhani ya 28 na leo tuko hapa, labda uko na gani ya kusema?
Mimi kwanza natoa shukurani kwa Mombasa Maize Millers na An-Nisaa TV na wajopo zima la Radio Rahma kututembelea hapa msikiti wa Bokole. Furaha iliyoje hii. Twashukuru alhamdulillah.
Na labda wito kwa vijana, wazee kuhusiana na mfungo wa Ramadhani?
Mimi natoa wito kwa vijana, wazee, huu wakati uliobakia ni wakati mdogo, kwa hivyo tufanye khairati nyingi, tusikose misikitini, tulale haswa misikitini, tuombe Mwenyezi Mungu atatujalia insha Allah.
Naam, babu, umri wako ni wa juu, kumaanisha kwamba umekula sana bidhaa za Mombasa Maize Millers. Labda kwa kiduchu tuelezee ziko vipi?
Kusema kweli bidhaa za Mombasa Maize Millers kiboko kabisa. Hata Aunt Mariam wajua pia. Manake hapo zikipikwa toje bajia, kaimati viko hapa, nakwambia watu wote watafurahi inshallah. Vyakula vyake ni vizuri sana.
Labda sima taifa iko vipi? Najua unapenda sima sana wakati wa daku.
Hasa na samaki tena, samaki ya kukaranga basi huwa tamu kabisa. Maanake ile sima ile yenyewe ilaini ya nyumbuka mzuri kabisa. Nakwambia chakula ukakesha kucha wewe kuteuka tu.
Na pia vile vile Mariam, niko na shabiki mwingine hapa sugu kabisa wa Radio Rahma na pia vile vile An-Nisaa TV. Anajiita Kasim Mwero, shabiki ngangari. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, labda kuna wito gani hasa?
Mimi wito wangu zaidi ni vijana, haswa vijana wenzangu, tuzidi kujipinda katika ibada. Mwezi huo waisha, lakini ibada Mungu yuko, ni kuabudu kwenda mbele.
Na labda kuhusiana na bidhaa kidogo za Mombasa Maize?
Kwa kweli bidhaa za Mombasa Maize Millers ziko sawa, ni nzuri, na bidhaa zake zote za chakula na pia chakula cha mifugo ni bidhaa nzuri, mashallah, zinatupeleka vizuri. Funga yetu na bidhaa za Mombasa Maize Millers inaenda sambamba.
Na Mariam, kama unavyosikia upande ule mwingine muadhini ameshaanza kuadhini, basi naona kwa niaba ya Radio Rahma, An-Nisaa TV na pia vile vile Mombasa Maize Millers, sina la ziada kukurudisha kwako Ushkani.
Hii ni An-Nisaa TV.